Ongea nami. Ongea nami. Ongea nami. Ongea nami. Neno lako, neno lako linanipa nguvu. Neno lako linanipa nguvu. Ongea nami. Neno lako, neno lako linanipa nguvu. Neno lako linanipa nguvu. Ongea nami. Baba Mungu mtakatifu mwenye nguvu, wewe ni Mungu, tunakupenda, tunakuabudu, tunakutukuza. Umetuumba kwa mfano wa sura yako ili tukuabudu Mungu wetu uliye hai. Haujatuumba ili tuabudu mizimu, haujatuumba ili tuabudu majini, haujatuumba ili tuabudu milima, haujatuumba ili tuabudu miti, haujatuumba ili tuabudu majoka, haujatuumba ili tuabudu ndama, haujatuumba ili tuabudu vitu visivyo na nguvu.
Jirani yako, unafikiria nini katika ibada hii? Kila mtu hapa alipo kuna kitu anafikiria. Unaweza ukamwona mtu uko naye hapo, kuna kitu anafikiria kwenye maisha yake. Mwingine hayupo kabisa hapa. Kuna vitu anafikiria, anafikiria madeni, anafikiria mikopo, anafikiria kausha damu. Lakini nataka nikwambie katika mchana wa leo, fikiria Yesu kukuhudumia kwenye maisha yako. Fikiria Yesu kukuhudumia katika maisha yako. Haleluya! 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu atafanya leo. Sema amen. Una uhakika? Una uhakika? Neno la kinywa chako linaumba. Unavyotamka ndivyo inakuwa. Ukisema kwamba huwezi na hauwezi kweli. Ukiumba kwamba Mungu atakuponya, atakuponya. Ukiumba kwamba Mungu atabadilisha maisha yako, atabadilisha. Na ndio maana nasema una uhakika. Una uhakika na ibada hii. Una uhakika na ibada hii. Una uhakika na ibada hii. Nataka nikwambie hivi, usiangalie cheo chako, usiangalie elimu yako, usiangalie umaarufu wako, usiangalie ujuzi wako. Nataka uwe na uhakika ya kwamba Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Wanaoamini kwamba Yesu yuko mahali hapa wasimame, wamshangilie Bwana, waseme ndio, tunaamini ya kwamba Yesu yuko mahali hapa. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Yesu yuko mahali hapa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yesu yuko mahali hapa. Yuko hapa. Haleluya. Yuko hapa. Usiniangalie nilivyovaa. Yaani amini Yesu yuko hapa. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako umependeza. Mwambie ninaamini Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Sasa umtazame basi, unamwonea wivu alivyopendeza. Ukimtazama tu atakuambukizia upako wa kupendeza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabisa. Furahi. Mungu anakwenda kukufanyia jambo jipya mchana wa leo. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii. Ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yenu. Nimekuwa nikisimama kwenye ibada za katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimshukuru mchungaji na mama mchungaji pia kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Walisikia moyoni Yesu anawaambia leo wanatakiwa asimame mchungaji Samweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kama baba ameambiwa na Yesu, wewe ni nani unashindana na Yesu? Wewe ni nani unashindana na Yesu? Muulize jirani yako, wewe ni nani unashindana na Yesu? Wanaoshindana na Yesu ni wachawi. Wanaoshindana na Yesu ni wachawi, waganga wa kienyeji, wafuga majini. Haleluya. Haleluya. Lakini tuliokoka hatuwezi kushindana na Yesu kwa sababu tunampenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitatumia dakika chache sana, halafu tutakwenda kwa ajili ya mambo fulani fulani. Ninajua kuna watu wana shauku ya kwenda kusajili laini. Yaani hapa wako hapo wanafikiria laini. Anatamani yani ibada tukiisha, amen, huyo wa kwanza. Na utawapokea wengi sana mtumishi wa Bwana. Naona kuna uwepo wa watu wengi sana pale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Basi tunao nafasi ya kujifunza neno la Mungu, lakini baada ya neno la Mungu tutafanya maombi. Amen. Amina. Ninawapenda sana. Wengine pia hawanijui. Nimesimama hapa mbele yenu, naitwa Mchungaji Samweli, ni baba wa mke mmoja na watoto wanne. Haleluya. Kwa sio bachelor. Ni baba wa familia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Namshukuru Mungu katika mwaka huu sasa nimefikisha miaka 45. Unaona bado mimi ni kijana. My brother, shikamoni. Sikieni basi. Kaka zangu shikamoni. Wadogo zangu marahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiwa kwa Yesu huzeeki. Huzeeki, mimi nakwambia. Huzeeki. Haleluya. Huzeeki. Hauzeeki. Na bado nina nguvu.
Amen.
Kabisa nishamwambia Mungu kwenye maisha yangu kwamba sitazeeka haraka. Kazi yako itafanyika na umri wangu utakuwa mkamilifu. Haleluya. Kitembea na Yesu, Yesu anakunawirisha. Simuona mtumishi wa Mungu hapa. Ukutane unaweza kumwambia mambo vipi? Lakini ni brother. Siku moja mtumishi wa Mungu huyu hapa, simama mtumishi wa Mungu, nakupenda sana. Haleluya. Siku moja nikawa namsalimia habari. Lakini kuja kuangalia kwa hapa hapa. Nikagwaya nikasema shikamoo mtumishi wa Bwana. Anastahili heshima, mpe heshima yake. Hebu simama Siriti. Siriti yuko wapi? Michael Siriti, mtumishi wa Bwana yuko wapi? Katoka. Yuko nje. Namtaka hapa mtumishi wa Bwana. Michael Siriti, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Yuko wapi mtumishi wa Bwana? Anakuja. Mfuate. Haleluya. Unajua mimi mwanzoni nilikuwa namuona tu ni kijana. Lakini sasa nimekuja nikamwangalia, nikamtathmini, nikasema huyu umri wake umekwenda. Sasa unajua eti ni uongo kweli, si nilikuwa sikusalimii? Na sasa nikupe heshima yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Brother, shikamoo. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Basi weza kurudi. Kabisa tunamwona alivyo nawiri. Hazeeki yule mtumishi wa Bwana. Yaani ndio kama vile kazaliwa leo. Ukiwa ndani ya Yesu huzeeki. Inalipa na chanchi inafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ya, basi Mungu awabariki sana. Barikiwe watumishi wa Mungu, waimbaji. Mungu awabariki, umetuingiza katika uwepo wa Mungu. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu Meshaki. Najua nilikuwa natafakari nasema huyu roho wa Mungu aliyeko ndani ya Meshaki, kwa nini ametangulia kutengeneza message ya kwangu? Nikawa nashangaa. Unajua roho zinawasiliana. Roho Mtakatifu hutambulisha watu. Nikasema basi nitengenezeni njia kama Yohana Mbatizaji. Akasema sauti ya mtu aliye nyikani, si ndio? Tengenezeni njia ya nani? Inyosheni mapito kila bonde palipoparuzika patasawazishwa. Haleluya. Bonde litajazwa. Kwa nikaona wimbo aliouimba ule. Nikasema sasa naweza tu nikaomba alafu tukamshukuru Mungu tukaenda nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Basi hebu tupitie kidogo neno la Mungu. Najua mara nyingi kuna mahala huwa unapita hapo mara kwa mara, lakini Mungu anataka kufundishe kwa upya. Tunakumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya, kama unaandika, wangapi wana daftari na kalamu na Biblia? Amen. Mungu akusaidie ununue Biblia na kalamu. Amina. Amina. Wewe unaandika, neno la Mungu lina uwezo wa kukuongoza katika njia sahihi. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuongoza katika njia sahihi. Si kila njia unayopita kwenye maisha yako ni njia sahihi. Haleluya. Ziko njia nyingi sana katika maisha ya mwanadamu.
Ziko njia nyingi sana katika biashara, ziko njia nyingi sana katika familia, ziko njia nyingi sana ambazo mwanadamu anazitumia katika maisha yake, na mwisho wa siku anajikuta mwanadamu yule amejikwaa na kuanguka. Lakini neno la Mungu ndilo lenye uwezo wa kutuongoza katika njia sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri kulitumia neno la Mungu katika maisha yako. Ni vizuri kulitumia neno la Mungu katika maisha yako. Nizungumze kibinadamu tu, kawaida tu. Ukinunua gari isiyokuwa na taa alafu ukaiendesha wakati wa usiku, kinachofuata ni nini? Nisaidie. Kinachofuata ni nini? Nisaidie kusema pamoja. Ajali. Sasa neno la Mungu ni taa katika maisha ya kila mwanadamu. Pale unapopita gizani, neno la Mungu linakumulikia.
Amen.
Ulikuwa huoni jambo fulani, unaanza kuliona ile jambo linakaa vizuri. Kwa neno la Mungu ni taa. Katika Zaburi 113, Zaburi 113 mstari wa 105. Hebu tupite pale. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 105. Natamani kusaidiwa na mwenye haki mmoja kusoma Biblia.
Zaburi ya 119 na mstari wa 105.
Amen.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema neno la Mungu ni taa. Taa ya nini? Miguu inahitaji nini? Inahitaji taa. Inahitaji mwanga. Maana usipokuwa na mwanga kwenye miguu yako, unaweza ukakanyaga hata vinyesi, si ndio? Unaweza ukakanyaga vitu vilivyooza. Kwa hiyo neno la Mungu linahitajika katika maisha yako likusaidie katika kukuongoza. Katika Zaburi ile ambayo tumesoma hapo, inazungumza habari ya neno la Mungu ni taa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8.
Yoshua 1 mstari wa 8.
Amen.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kitabu hiki cha Torati ni nini? Cha Torati. Maana yake hili neno la Mungu ni nini? Ni Torati. Huu ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu duniani. Kila mwanadamu anayetaka kuwa na maisha mazuri, maisha ya amani, lazima atamani hili neno limuongoze. Tamani kuongozwa na neno. Unaweza ukatamani kuongozwa na watu, mnaweza mkakosana na watu, lakini ukitamani kuongozwa na neno utakaa salama na utakuwa na amani katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Unaweza ukatamani kuongozwa na mume wako, hatukatae kuongozwa na mume wako, lakini katika maisha yako tamani kuongozwa na neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Wewe unajua kwa nini shetani anapenda kuwazuia watu wasisome neno? Anajua siri za maisha yao mazuri na mafanikio na ahadi za Mungu ziko wapi? Ujasiri wa imani, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya imani yako katika neno la Mungu. Na ndio maana utaona ukifunua neno la Mungu wakati wa jioni unaomba, unasema Baba nisaidie nisome hili neno ambalo nimefunua hapa. Ile unaomba tu mara kabla na usingizi. Unasikia tu mara unasema unasoma kwa maana jinsi hii Mungu. Shetani hapendi upate maarifa ya neno. Anajua huyu jamaa akisoma neno atakuwa jasiri katika imani. Hatakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu hata ukiwa mwana maombi kama usomi neno huwezi kuwa na nguvu ya kimungu ndani yako. Huwezi kuwa na nguvu ya kimungu. Neno la Mungu linakuongoza kushinda vita vyote. Haleluya.
Neno la Mungu ni mwongozo katika maisha yetu. Na ndio maana Daudi akasema neno la Mungu ni nini? Ni taa. Utaona mtu mwingine akisoma habari za nini, za kina Zuchu, sijui akina nani wale, anaweza akafuatilia matukio mengi sana kwenye simu, sijui gari la pinduka, sijui nini nini, taarifa nyingi sana. Unaweza kukutana naye akakusimulia vitu vingi sana vya kwenye simu, lakini hawezi kukusimulia sana vitu vingi katika neno. Hana uwezo huo. Mtu anaweza kukusimulia, nisamehe, wa Simba na Yanga, anaweza kusimulia habari za Mayele mpaka alikozaliwa Mayele, lakini hawezi kusimulia habari za Yesu alizaliwa wapi na uwezo alionao Yesu katika maisha ya watu. Hata usiposema amina, malaika watasema amen. Hatasimulia habari za Ronaldo. Ronaldo kazaliwa wapi na ana pesa kiasi gani kwenye benki yake? Amecheza mwaka gani? Kastaafu mwaka gani? Na sababu iliyomstafisha ni nini? Ataeleza. Tena isitoshe kabisa, hata kule ukienda kwenye kahawa ndio balaa zaidi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hawezi kwenye neno. Shetani anajua neno. Ndio maana unaona mtumishi wa Mungu, Mungu anamwambia Yoshua, neno hili lisitoke wapi? Lisitoke wapi? Kinywani mwako. Natakiwa neno la Mungu likae kinywani mwako. Litakapokaa kinywani mwako liumbike wapi? Rohoni. Jifunze kusoma neno kwa kinywa, alafu baada ya kusoma kwa kinywa liumbe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Liumbe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimesema kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya. Kwa sababu namtamka yeye mwenyewe. Ninamtamka yeye mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako kuna kitu Mungu atafanya. Mwambie kuna kitu Mungu atafanya. Mwambie kuna kitu Mungu atafanya. Siku ya leo hii. Siku ya leo hii. Muulize, una nini wewe, mbona hauongei na mimi? Amekaa kimya, eti anajifanya mstaarabu kanisani, wakati kule akikutana na mama wenzake ndio baraa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatari. Bwana Yesu asifiwe. Akicheka anacheka mpaka nyumba ya 100 na ngapi nasikia. Hapa kanisani mtakatifu. Ongea hamuna, mwambie ongea wewe. Acha mambo yako wewe. Nimeshakujua. Habari zako ninazo. Wewe ni mwongeaji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaposhirikiana kuzungumza pamoja tunatengeneza uwepo wa Bwana zaidi. Amen. Mchawi ndio huwa haongei kwenye ibada. Maana sisi tunaongea, yeye anatafuna tu. Analoga ibada. Katika jina la Yesu tunakulipua. Katika jina la Yesu tunakulipua. Katika jina la Yesu tunakulipua. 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 Hautazuia ibada hii. Hautazuia huyo mama asipone. Hautazuia huyo mama asielewe neno. Tunakulipua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sio kila mtu uliyekaa naye hapo yuko salama. Mwingine ni ndondocha. Sio kila mtu yuko salama. Mwingine amekuja kwa ajili ya mambo yake tu. Nilishuhudia siku ya Juma ngapi ile? Nilisema hivi, siku moja tuko tunaabudu, tunaomba, kumbe kuna mama ametumwa kuja kuloga ibada ya maombi. Amekaa kule nyuma. Watu wanasema amina, tunashangilia, yeye ametulia, amenyamaza kimya. Anaendelea kufanya mambo yake. Kumbe kuna vitu anatafuna mdomoni. Ona zaneni Big G, kumbe ni uchawi.
Sio wewe unayetafuna bigiji. Usije ukamshtukia. Ila kama ni wewe upigwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeendelea na maombi, tunaabudu, tunaendelea kujichochea kwenye uwepo wa Bwana. Yule mama hana habari na ibada. Kazi yake anatafuna, anasema maneno. Anasema maneno, nafanya ibada na mkeshe uwe mzito, watu wasinzie. Anatafuna maneno, anatafuna, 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 anatafuna. Sasa kwa sababu unajua ukishamwamini Mungu na neno la Mungu likikaa ndani yako, unakuwa na nguvu ya ajabu. Hata kama unaongoza ibada unakuwa na nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayeingia mbele yako hawezi kufaulu kuzuia. Hawezi kuzuia. Biblia inasema katika Warumi 8:31 inasemaje? Bwana akiwa upande wetu ni nani aliyemalizia mwenyewe? Aliye juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikumalizie kisa hiki. Kilichotokea, yule mama akafanya mambo yake kule nyuma, sisi tunaendelea na ibada. Na ndio maana unatakiwa mwana wa Mungu, ibada inapoendelea hapa wewe zama. Usimwangalie jirani yako amevaaje, amesukaje, amevaa nini, kiatu cha namna gani, ana simu ya namna gani. Zama mwenyewe. Maana usipozama huyo anayetafuna tafuna atakutupia roho fulani. Unashangaa tunatoka ibadani kichwa, jamani, huyu huyu kichwa. Tukiwa hapa maanisha ili kile tunachokifanya tunajiunganisha katika ulimwengu wa roho pamoja kuzipokea baraka za Bwana. Haleluya. Kilichotokea, ile mama alifyatuka, kafungua mlango tu, huyo pia tunashangaa kwenye mahindi. Wazee wa kanisa wanamulika na tochi, jamani, nani huyo, nani huyo, nani huyo? Wanamfuatilia, anaishiria kwenye mahindi tu, kumbe kashapigika vibaya sana. Yaani mpaka malaika wamemfuatia kwa wapi? Kwa nyuma wanamfukuza mbio, yani mbio. Alifika nyumbani kwake, kesho yake anamwambia lile kanisa ni wachawi. Ni wachawi, yani ni wachawi. Sio wachawi. Tunaye Yesu ndani yetu. Mwenye nguvu kuliko wachawi. Mwenye nguvu kuliko waganga wa kienyeji. Bwana Yesu ana nguvu kuliko wafuga majini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ni taa. Ndio maana Daudi akahitaji neno. Akasema, Bwana naomba neno lako liwe taa ya nini? Kwa sababu wana wa Mungu, tuseme tu kinamna fulani kwamba hizi njia tunazozipita zina mambo mengi sana. Zina mitego mingi sana. Sana. Lakini unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, litakwambia kabisa kwamba hii njia unayoipita si salama. Neno la Mungu litakusaidia kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunaposema neno ni Mungu mwenyewe, kwamba Mungu atakusaidia. Unapolipenda neno la Mungu naye anakupenda. Kama unalichukia neno na unasoma na unasinzia, na mambo yako yatasinzia. Na Mungu hatakuongoza salama. Tumeona Yoshua pale, tuangalie Yohana 6 mstari wa 68. Yohana 6 mstari wa 68 nasemaje?
Yohana 6:68 neno la Mungu linasema, Basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani?
Amen. Twende kwa nani?
Wewe una maneno ya uzima wa milele.
Angalia, huyu ni mtumishi wa Mungu ndi na yeye ndi mguu nyumbani. Hana habari na neno la Mungu. Sasa huyu mtu akishikwa na mapepo kule hana uwezo wote. Na ndio maana utaona leo watu wengi wanaotangatanga wanakimbilia kwa manabii, mara kule mafuta, mara maji, mara nini. Ukifuatilia sana maisha yao hawasomi neno la Mungu. Hawalisomi. Mtu anayesoma neno la Mungu, Mungu atamwelekeza namna ya kujisimamia. Mungu atapelekeza namna ya kujisimamia. Kama unasoma neno la Mungu litakuongoza namna ya kufunga na kuomba na kusimama imara katika imani. Hautamtegemea mtu yoyote, bali utamtegemea Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu kanisa fulani imefunguliwa, mtu anaomba anakoma.
Nasema naona sauti ya upako. Wewe nani alikwambia sauti ya upako? Unaijua wewe? Unajua sauti ya upako wewe? Mwenye sauti ya upako ni Mungu peke yake tu. Mzee wa siku mwenyewe akiunguruma hapa ukai. Kama uamini kaulize wana wa Israeli na Musa. Walipong'ang'ana kilitokea nini? Tafuta simu ya Musa, mimi sijui utampata wapi. Alafu mtwangie umwambie, bwana, niambie habari ya sauti ya mzee wa siku. Alafu atakwambia wewe acha mchezo.